Tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo.
Tushirikishane tone la upendo. Karibu mpendwa msikilizaji wa St. Gaspar Media katika tafakari ya neno la Mungu, Dominika ya 21 mwaka C wa Kanisa. Liturujia ya neno la Mungu katika Dominika hii inatukumbusha kuwa Mwenyezi Mungu anataka sote tuupate uzima wa milele. Swali la kujiuliza kila mmoja wetu katika Dominika ya leo. Je, niko tayari kuupata uzima wa milele? Je, upo tayari kuupata uzima wa milele? Ni mpango wa Mwenyezi Mungu tangu mwanzo kwamba sisi sote tuupate uzima wa milele. Lakini safari hii ya kuelekea mpango huu wa Mwenyezi Mungu wa kuupata uzima wa milele inahitaji jitihada binafsi, inahitaji imani thabiti, inahitaji uvumilivu, inahitaji matumaini na nidhamu. Somo la kwanza kutoka kitabu cha Nabii Isaya. Nabii Isaya anaeleza kuwa Mwenyezi Mungu atawakusanya watu wa mataifa yote nao watauona utukufu wa Mungu. Hata watu wa mataifa watachaguliwa kuhudumu kama makuhani. Somo hili latukumbusha kwamba wokovu sio tu kwa wale wateule wachache. Pengine tungeweza kufikiri ni taifa teule la Mungu ndilo lilistahili kupata wokovu, lakini Mwenyezi Mungu kwa kinywa cha Nabii Isaya anatuhakikishia kwamba wokovu ni kwa ajili ya watu wote. Zaburi ya 117 ni wito wa kila mmoja wetu wa kwenda kuwa shuhuda wa habari njema kwa watu wa mataifa yote. Somo la pili kutoka waraka kwa Waebrania linatukumbusha kuwa kumfuasa Kristo kunahitaji nidhamu. Vile kama baba mpendevu anavyomfundisha mwanaye, vivyo hivyo Mwenyezi Mungu anatupitisha katika majaribu na mateso ili kutuimarisha zaidi na zaidi katika imani, katika ufuasi, katika matumaini, katika mapendo kwake. Katika somo la Injili, Injili ya Luka sura ya 13 aya 22 hadi 30, Kristo anatuonya kwamba haitoshi tu kuwa naye karibu kwa jina, bali tunapaswa kujitahidi kuingia katika mlango ulio mwembamba. Wale wanaodhani ya kuwa ni wa kwanza, yaani wokovu ni haki yao, ni upendeleo kwao, ili hali hawafanyi jitihada yoyote, hawa Wakristo wanatuambia kwamba watakuwa wa mwisho. Lakini wale wanaoonekana kama ni wa mwisho na wasio na nafasi, na wakati huo wakajibidisha katika kuutafuta ufalme wa Mungu, hao watakuwa wa kwanza. Je, mimi na wewe tupo wapi? Je, tupo tayari kuwa wa kwanza? Ni swali kila mmoja anapaswa kujiuliza binafsi, kwa sababu safari hii ya kuendea uzima wa milele ni safari binafsi. Tuombe neema ya kutimiza kila mmoja wetu kikamilifu wajibu wake, ili sote tuupate uzima wa milele. Masomo yetu katika Dominika ya leo, somo la kwanza ni kitabu cha Nabii Isaya sura ya 66 aya ya 18 hadi 21.
Tena mmeyasahau yale maonyo yasemayo nanyi kama kusema na wana: Mwanangu, usiyadharau marudia ya Bwana, wala usizimie moyo ukikemewa naye. Maana yeye ambaye Bwana amempenda humrudi, naye humpiga kila mwana amkubaliye. Ni kwa ajili ya kurudiwa na mwastahimili Mungu awatendea kama wana. Maana ni mwana yupi asiyerudiwa na babaye? Kila adhabu wakati wake haionekani kuwa kitu cha furaha, bali cha huzuni, lakini baadaye huwaletea wao waliozoezwa nayo matunda ya haki yenye amani. Kwa hiyo inyoosheni mikono iliyolegea na magoti yaliyopooza, mkaifanyie miguu yenu njia za kuponyoka. Ili kila kitu kiwete kisipotoshwe, bali afadhali kiponywe. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Somo la pili ni waraka kwa Waebrania sura ya 12 aya ya 5 hadi ya 7 na aya ya 11 hadi 13.
Tena mmeyasahau yale maonyo yasemayo nanyi kama kusema na wana: Mwanangu, usiyadharau marudia ya Bwana, wala usizimie moyo ukikemewa naye.
Maana yeye ambaye Bwana amempenda humrudi, naye humpiga kila mwana amkubaliye. Ni kwa ajili ya kurudiwa na mwastahimili Mungu awatendea kama wana, maana ni mwana yupi asiyerudiwa na babaye? Kila adhabu wakati wake haionekani kuwa kitu cha furaha, bali cha huzuni, lakini baadaye huwaletea wao waliozoezwa nayo matunda ya haki yenye amani. Kwa hiyo inyoosheni mikono iliyolegea na magoti yaliyopooza, mkaifanyie miguu yenu njia za kuponyoka, ili kila kitu kiwete kisipotoshwe, bali afadhali kiponywe. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Somo la Injili ni Injili ya Luka sura ya 12 aya ya 49 hadi 53. Karibuni tusikize somo la Injili takatifu. Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Utukufu kwako e Bwana. Yesu alikuwa akipita katika miji na vijiji akifundisha katika safari yake kwenda Yerusalemu. Mtu mmoja akamuuliza, "Je, Bwana, watu wanaookolewa ni wachache?" Akawaambia, "Jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze. Wakati mwenye nyumba atakaposimama na kuufunga mlango, nanyi mkaanza kusimama nje na kuubisha mlango mkisema, E Bwana, utufungulie, yeye atajibu na kuwaambia, siwajui mtokako. Ndipo mtakapoanza kusema, tulikula na kunywa mbele yako, nao ulifundisha katika njia zetu. Naye atasema, nawaambia, siwajui mtokako. Ondokeni kwangu ninyi nyote mlio wafanyaji wa udhalimu. Ndipo kutakapokuwa na kilio na kusaga meno, mtakapomwona Ibrahimu na Isaka na Yakobo na manabii wote katika ufalme wa Mungu, nanyi wenyewe mmetupwa nje. Nao watakuja watu kutoka mashariki na magharibi, na toka kaskazini na kusini, nao wataketi chakulani katika ufalme wa Mungu. Na tazama, wako walio wa mwisho watakaokuwa wa kwanza, na wa kwanza watakaokuwa wa mwisho. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Somo la kwanza ni kitabu cha Nabii Isaya sura ya 66 aya ya 18 hadi 21. Somo hili ni kutoka katika sura ya mwisho kabisa ya kitabu cha Nabii Isaya. Kitabu cha Nabii Isaya kina jumla ya sura 66 na kimegawanyika katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza inajulikana kama Proto Isaya, yaani ni sura ya kwanza mpaka sura ya 39. Sehemu ya pili inajulikana kama Deutero Isaya, ambayo ni sura ya 40 hadi sura ya 55, na sehemu ya mwisho au sehemu ya tatu ni Trito Isaya, ambayo ni sura ya 56 hadi 66. Mazingira ya somo hili ni baada ya taifa la Israeli, hapa tukiwa na kabila moja la Yuda, kutoka utumwani Babeli mwaka 539 au 538 kabla ya Kristo. Licha ya changamoto mbalimbali ambazo walikuwa wanapitia, Mwenyezi Mungu kwa kinywa cha Nabii Isaya anatangaza kwamba wakati unakuja ambapo atawakusanya tena mataifa yote na lugha zote, nao watakuja na kuona utukufu wa Mungu. Taifa la Israeli walifikiri kwamba agano kati yao na Mungu lilikuwa ni kwa ajili yao tu. Wakasahau kuwa ni kwa njia yao pia mataifa mengine wangebarikiwa kama vile Mwenyezi Mungu alivyomwahidi Ibrahim baba yao. Mwenyezi Mungu anawapa wajibu wote hawa anaowakusanya wakuwa wamisionari wa kutangaza utukufu wa Mungu. Kutajwa kwa mataifa ya Tarshishi ambao hapa iliwakilisha Hispania ya sasa, Puli na Ludi ambayo iliwakilisha Afrika, Tubali na Yavani ambayo iliwakilisha Ulaya, wataalamu wa maandiko wanatueleza kuwa ni ishara ya ulimwengu mzima katika muktadha wa wakati huo wa Nabii Isaya. Ujio wa watu wa mataifa kutoa zawadi ni ishara ya kuingia kwa watu wa mataifa na wapagani katika familia ya Mungu. Mwenyezi Mungu anaahidi pia kwamba baadhi ya hao watu wa mataifa atawatwaa kuwa makuhani. Kumbuke kuwa ukuhani ilikuwa ni kazi ya Wayahudi pekee.
Tena sio ya Wayahudi wote, ni kazi ya kabila la Lawi. Hii ni ishara ya mageuzi makubwa ambapo wale walioonekana hawana nafasi nao wanakuwa sehemu ya agano na Mungu. Tukumbuke kuwa utimilifu wa haya yote ni ujio wa Masia Bwana wetu Yesu Kristo. Katika somo hili la kwanza tuna mambo manne ya kujifunza. Jambo la kwanza, mpango wa Mungu wa ukombozi ni kwa ulimwengu wote. Katika somo la kwanza, Nabii Isaya anatoa utabiri kwamba mpango wa Mungu wa ukombozi ni kuwakusanya mataifa yote na lugha zote, nao watakuja kuona utukufu wa Mungu katika Yerusalemu. Utabiri huu ni kinyume cha mtazamo wa Wayahudi ambao walidhani pengine ya kuwa wokovu ulikuwa ni kwa ajili yao peke yao. Upendo na huruma ya Mungu havina mipaka, sio kwa ajili ya kabila na taifa moja tu au watu fulani fulani tu waliopendelewa, bali upendo wake ni kwa mataifa yote. Kila mtu, kila mmoja wetu ana nafasi katika mpango wa ukombozi wa Mungu wetu. Ndugu mpendwa, utabiri huu wa Nabii Isaya ulitimia kwa ujio wa Masia Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa njia ya sadaka yake msalabani ametukusanya na kutuleta pamoja watu wa kila kabila, lugha, jamaa na taifa, ambao hapo mwanzo tulikuwa tumetawanyika na kusambaratika kwa sababu ya dhambi. Kama Mungu alivyotukusanya na kutuleta pamoja, sisi pia tunapaswa kuwa na mtazamo huo huo kwamba zawadi ya wokovu ni kwa watu wa mataifa yote. Kumbe tunapaswa kupingana na yote yasiyoendana na mtazamo huu wa kimungu. Mambo yote yanayotutenganisha na kutuweka mbali tena na Mungu na mbali kati yetu sisi na sisi tunapaswa kuyaacha. Tujiulize kila mmoja wetu leo, nini kinaniweka mbali na Mungu ili hali Kristu alishanileta karibu kabisa na Mwenyezi Mungu kwa ubatizo wangu? Huenda ni ulevi, ni chuki, ni wivu, ni majungu, visasi, uchu wa madaraka, uzembe, roho mbaya, vinavyonitenga mimi na Mungu, vinavyonitenga mimi na wenzangu, na kusambaratisha pengine familia yangu na jumuiya zetu na kuleta mipasuko katika jamii yetu. Haya yote tuyakwepe, kwa kuwa sisi tu wamoja na Baba yetu ni mmoja na mkombozi wetu ndiye Bwana wetu Yesu Kristo. Mara nyingine tunafikiri kuwa Mkristo tumepata upendeleo hata kama tusipoonesha jitihada. La hasha, hakuna garantii. Hakuna garantii ya wokovu. Kila mmoja anapaswa kujibidiisha, kujitahidi kila siku baada ya siku kuishi ndani ya mpango wa Mungu wa ukombozi katika maisha ya kila mmoja wetu. Fundisho la pili, wito wa kuwa wamisionari kwa mataifa yote. Mwenyezi Mungu mara baada ya kuwarudisha katika nchi yao wale waliotawanyika na kuwa utumwani, anawapa wajibu wa kuwa wamisionari kwa watu wa mataifa yote. Anawatuma wale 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 waliopitia katika magumu, waliokata tamaa katika maumivu na mateso na vidonda na majeraha na hali ngumu ya utumwani, ili wakatoe ushuhuda wa wokovu wa Mungu kwa watu wa mataifa yote. Ni kwa njia ya ushuhuda wao watu wa mataifa wataona ukuu na utukufu wa Mungu katika Yerusalemu, wataona na kushuhudia upendo, wema na uaminifu wa Mungu wetu. Ndugu mpendwa, Mungu anatutumia mimi na wewe kama wamisionari wa matendo yake makuu kwa watu wengine. Ni sisi sisi ambao tumekwisha pitia magumu na changamoto za kutosha. Tumepitia kukata tamaa au kukatishwa tamaa, kudharauliwa, kusalitiwa, kubezwa, kuangushwa chini, kunenewa vibaya, kusingiziwa, kuteketezwa na kadhalika. Anatutumia sisi sisi kusimama na kutoa ushuhuda wa matendo makuu ya Mungu. Mungu ambaye hakutuacha katika taabu zetu, hakutusahau wakati wa shida. Mungu aliyetupigania vita vyetu nasi tukakaa kimya, anatutuma sisi sote kama wamisionari. Huenda kuna watu wengi sana watainuka kwa namna ulivyosimama imara wakati ulipokutana na changamoto ngumu katika maisha. Huenda kuna watu wakaimarika katika imani pale ulipobaki katika imani yako hata katika nyakati ngumu, ukimtumaini Mungu kwamba nyakati hizi hazitadumu, ni za muda tu. Huenda watoto wako wameimarika kwa kuwa waliona wazazi mlivyosafiri na Mungu katika nyakati za dhoruba za maisha. Mungu anakuagiza leo kutoa ushuhuda wa matendo yake makuu katika nyakati mbalimbali za maisha yako. Tujitahidi kuwa wajumbe kweli wa habari njema kwa wengine. Tuwatie wengine moyo, tuwape matumaini, tuwainue kwamba yanawezekana katika hali zao, katika changamoto mbalimbali wanazopitia kadiri tuwezavyo, tukisukumwa na upendo pasi na kutafuta faida binafsi.
Historia zetu zisituumize, bali zitufanye tukumbuke namna Mungu alivyotupenda na kutusaidia, nasi tukawe sababu ya kuinuka kwa watu wengine wengi zaidi. Daima tuwe na ujasiri wa kusema moyoni, njoni niwasimulie aliyonitendea Mungu wangu. Fundisho la tatu, toa maisha yako kama sadaka. Nabii Isaya anatabiri kuwa mataifa wataleta ndugu zao wote kutoka mataifa yote kuwa sadaka kwa Bwana mpaka kwenye mlima mtakatifu wa Mungu Yerusalemu. Maisha yetu yaweza kuwa kielelezo bora cha kuwaleta wengine kwa Kristo. Ndugu mpendwa, kila mmoja wetu aweza kujiuliza, maisha yangu, maneno na matendo yangu yanashawishi wengine kuwa karibu zaidi na Kristo, au nimekuwa chanzo cha kuwafukuza wengine na kuwaweka mbali zaidi na Kristo? Sisi kama wafuasi wa Kristo tunapaswa kweli kuiga mfano wa Kristo. Ninajitoa sadaka kwa hali na mali, kwa uaminifu na moyo katika kuwatumikia wengine katika familia, kama baba, kama mama, kama padre, kama mtawa, kama mtoto, kama kijana na kadhalika. Mara kadhaa huenda ninajali zaidi maslahi yangu, faida yangu binafsi, ninajali muda wangu, ninajali biashara zangu, ninajali mambo yangu, ninajali zaidi hisia zangu, ninajali ndugu zangu. Pengine siguswi hata kidogo na yale wanayopitia wengine. Tumwombe Mungu atusaidie kuishi maisha ya mfano kwa wengine. Fundisho la nne, neema ya Mungu inavunja mipaka. Nabii Isaya anatabiri ya kuwa watu wa mataifa nao atawatwaa na kuwa makuhani na Walawi. Kazi ya ukuhani ilikuwa ni kazi ya kabila maalum kati ya makabila 12 ya Israeli. Kabila la Lawi ndipo walipotoka makuhani, ambapo walihudumia katika kutolea sadaka katika hekalu kule Yerusalemu. Mwenyezi Mungu, kitendo cha kuwajumuisha hata watu wa mataifa katika kazi hii ambayo kimsingi ilijulikana kuwa ni kazi ya Walawi peke yake, ni ishara namna ya neema ya Mungu inavyofanya kazi katika maisha yetu. Ndugu mpendwa, kuna nyakati ambapo tumekuwa na sisi na fikra na mawazo kwamba jambo fulani sio kwa ajili ya watu fulani. Huenda tukawa na mawazo hasi kwamba hakuna mtu katika familia yetu, hakuna mtu katika ukoo wetu, pengine hakuna mtoto kati ya watoto wangu aliyewahi kufanikiwa katika hili au katika lile. Watu pia wanaweza kutubandika lebo ya namna hiyo hiyo ya kuendelea kutukatisha tamaa na kutuweka chini. Hii biashara hutakaa ufanikiwe. Wangapi umefanya na hawajaweza? Hautatoboa, hautatoka, hamna kitu unaweza kufanya, hakuna hatua unaweza kupiga. Haya ni maneno ya kukatisha tamaa ambayo pengine mimi na wewe tumeweza kuwa tunayasema kwa wengine. Tukumbuke mawazo yanayotuwazia Mungu ni mawazo ya amani, wala si mawazo ya mabaya hata siku moja. Mungu hakuwazii uanguke, hakuwazii ufeli. Mwenyezi Mungu hakuwazii katika maisha kushindwa, bali anakuwazia ushindi. Anakuwazia mwanzo mpya wenye mafanikio. Pokea mpango wa Mungu kwa imani, achana na historia hata kama ulikwisha shindwa hapo mwanzo. Huenda wale watu tunaowadharau katika maisha ndio Mungu atawainua wakati fulani waje kuwa msaada mkubwa sana kwetu. Tuwe na roho ya kutiana moyo na kutumaini huruma na neema ya Mungu siku zote za maisha yetu. Somo la Injili linatoka katika Injili ya Luka sura ya 13 aya 22 hadi 30. Katika somo la Injili takatifu, Bwana wetu Yesu Kristo yupo bado safarini kuelekea Yerusalemu. Alipita katika miji mbalimbali na vijiji akihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu. Akiwa njiani, mtu mmoja katika makutano anamuuliza, "Je, Bwana, watu watakaookolewa ni wachache?" Yesu anamjibu mtu yule kwa kusisitiza, jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba. Wayahudi walielewa mlango katika maana kuu mbili. Kwanza ni mlango wa hekalu na pili ni mlango wa mji wa Yerusalemu. Katika maana ya kwanza, yaani mlango wa hekalu, Wayahudi waliamini kwamba ili kuweza kuingia hekaluni, hapa ni hekalu la Yerusalemu ambapo ndipo kilikuwa kitovu cha imani yao. Waliamini kwamba ili kuweza kuingia hekaluni katika uwepo wa Bwana, watu walipaswa kuwa safi. Hivyo mlango katika muktadha huu ulimaanisha hali ya kuwa safi, hali ya utakatifu na kujiandaa, kama anavyotuambia Mzaburi katika Zaburi ya 24 aya 3 hadi ya 4 kwamba ni nani astahilie kupanda mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama patakatifu pake? Ni mtu aliye safi na moyo mweupe.
Maana ya pili, yaani mlango wa mji, katika sherehe za hija ya Wayahudi zilizowapasa kwenda kila mwaka, milango ya mji wa Yerusalemu kama ilivyokuwa miji mingine ya kale ilikuwa inazungukwa na ukuta pamoja na kuwa na mlango mkubwa wa mji, lakini pia kulikuwa na mlango mwingine mdogo ambao watu wangeweza kupita katika mlango mdogo au katika ule mlango mkubwa. Kwa hivyo katika sherehe hizi za hija za Wayahudi zilizowapasa kwenda kila mwaka, milango hii ya mji wa Yerusalemu kawaida ilijaa sana watu wengi. Kristu anavyotumia picha ya mlango mwembamba ni kwamba katika wingi ule wa watu haikuwa rahisi kupata nafasi ya kuingia katika mlango mwembamba. Kwa picha hii ni kwamba kuingia patakatifu ni matokeo ya jitihada, ni matokeo ya nidhamu, ni matokeo ya uvumilivu. Licha ya hayo, bado tuna nafasi ya kuingia patakatifu. Katika somo hili la Injili tuna mafundisho manne ya kujifunza. Fundisho la kwanza, wokovu wetu unahitaji jitihada na ushiriki binafsi. Katika somo hili la Injili tumesikia mtu huyu aliyemuuliza Yesu kwamba Bwana, watakaookolewa ni wachache? Wayahudi tangu katika Agano la Kale, kama tulivyosikia pia katika somo la kwanza, waliamini kuwa wao pekee ndio walistahili wokovu. Yaani wokovu ulikuwa ni kwa ajili yao kwanza. Hili liliwafanya wasahau mara kwa mara kwamba walihitajika pia kufanya jitihada binafsi katika kuupata huo uzima wa milele, katika kuupata huo wokovu. Hivyo wakawa na picha kichwani kwamba wataokolewa kundi dogo tu la wale waliokuwa Wayahudi kweli kweli. Kristu anatoa mtazamo mpya kwamba wokovu unahitaji jitihada zetu, lakini pia wokovu ni kwa watu wote. Ndugu mpendwa wa Mwenyezi Mungu, kama tulivyoona katika somo la kwanza, anataka sote tuupate uzima wa milele. Na kwa njia hiyo Kristo alitujumuisha sote katika mpango huo wa ukombozi. Licha ya hivyo, kila mmoja wetu anahitajika kufanya jitihada binafsi ili kuupata uzima wa milele kwa kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Mtakatifu Augustino wa Hippo anatufundisha kuwa Mwenyezi Mungu aliyetuumba sisi bila sisi hawezi kutukomboa sisi bila sisi. Kumbe ni wajibu wa kila mmoja wetu kujitahidi kushirikiana na Mungu kwa ajili ya ukombozi wake. Tuna kila kitu tunachohitaji ili tuupate uzima wa milele. Tumwombe Kristo atusaidie ili neno lake likae daima ndani mwetu, lituguse na litukumbushe daima wajibu wetu kwa ajili ya ukombozi wetu na ukombozi wa wengine. Fundisho la pili, mlango mwembamba ni mwito wa unyenyekevu. Kristo anatufundisha kuwa ukombozi wetu sio swala la kundi, bali ni wito wa kila mtu binafsi. Ni wito wa kuwa mnyenyekevu kwa Kristo Bwana na mwalimu wetu, kuketi daima miguuni pake na kukubali kufundishwa naye. Unyenyekevu ni kinyume cha majivuno. Majivuno yatatufanya kushindwa kuingia katika mlango mwembamba. Kuingia katika mlango mwembamba maana yake ni nini? Kwanza, maana ya kwanza ni unyenyekevu. Kristo anatualika kuwa wanyenyekevu na wadogo ili tuweze kweli kuenea katika mlango huu mdogo. Kuna mambo mengi ambayo pengine tunayashikilia kwa sababu ya kukosa unyenyekevu, ambao bila kuyaacha ni vigumu kuingia katika mlango mwembamba. Pengine ni mali zangu, ni utajiri wangu, ni vipaji na karama zangu mbalimbali, ni starehe mbalimbali za ulimwengu huu, zikanibebesha mizigo mizito na isiyo na tija na faida katika kujipatia uzima wa milele. Huenda nimelimbikiza visasi na vinyongo rohoni, nimejaza watu rohoni mwangu, nimelimbikiza mzigo mzito wa uchoyo na wivu. Huu unanifanya nishindwe kuenea katika mlango mdogo. Simama, tua mzigo wako, jitwike unyenyekevu, nao utakuwa mdogo kutosha kuingia katika mlango huu mdogo. Pili, kuingia katika mlango mwembamba ni kujikana mwenyewe. Kristo alikwisha kuwafundisha wanafunzi wake kuwa anayetaka kumfuata sharti ajikane nafsi yake. Kujikana nafsi ni kuweka mapenzi ya Mungu mbele ya matakwa yetu. Nafsi mara nyingi hutaka starehe, hutaka heshima, hutaka urahisi na njia nyepesi. Ni kujitoa sadaka pia kwa ajili ya wengine, kuachana na tamaa na ubinafsi, kutoa sadaka ya muda wako, hali na mali kwa ajili ya kusaidia wengine. Kuingia katika mlango mwembamba ni kujitwika msalaba na kumfuata Yesu. Kuingia katika mlango mwembamba ni kuwa tayari wakati wote kubeba msalaba wetu na kutembea nyuma ya Kristo. Kukubali daima mapenzi ya Mungu hata kama ni magumu. Kukubali pia kufa kwa nafsi ya kale na kuanza maisha mapya kama anavyotuambia Mtume Paulo, nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai Wala si mimi tena, bali ni Kristu anayeishi ndani yangu. Waraka Mtume Paulo kwa Galatia sura ya 2 aya ya 20. Kristo akiishi ndani mwetu atatuongoza daima kwenye njia ile inayoenda uzimani. Kuingia kwenye mlango mwembamba pia ni kuishi amri kuu ya mapendo. Mlango mwembamba ni wito wa maisha yetu ya kila siku, kuishi kiaminifu amri kuu ya mapendo, kuchagua kusamehe kuliko kulipa kisasi, kuchagua huruma kuliko kuhukumu, kuchagua kupenda kuliko kuweka vinyongo na visasi na kadhalika, kuwa chumvi yenye ladha na kuwa taa inayoangaza gizani. Fundisho la tatu, sipaswi kuishi kwa mazoea. Wayahudi waliamini kuwa wokovu ulikuwa ni haki yao, waliishi kwa mazoea. Walijiona kwamba wao watakuwa wa kwanza katika karamu ya uzima wa milele. Kristo anatoa onyo leo kwamba wa kwanza atakuwa wa mwisho na wa mwisho atakuwa wa kwanza. Ni wazi kwamba dini ya bure bila matendo yanayoambatana na imani hiyo haiwezi kutuokoa. Imani yetu yapaswa kuambatana daima na matendo yetu. Ndugu mpendwa, mara kadhaa tunajisahau katika maisha yetu na kuishi kwa mazoea. Tunafikiri pengine mambo ya nje nje yanaweza kutuonyesha kuwa sisi ni wacha Mungu. Kristo anatuonya kwamba siku yangu ya mwisho atanikataa. Nitasema Bwana nifungulie, naye atasema sikujui mimi. Bwana ulifundisha na kupita katika njia zetu, naye atasema siwajui mtokako. Kumbe muda na wakati huu aliotupa Mungu ni muda wa kusema kila siku kwamba siku yangu ni leo na wokovu wangu ni sasa hivi. Kwa msaada wa Mungu tutakumbuka daima wajibu wetu wa kujishikamanisha daima na Kristu kwa moyo na ibada ya kweli. Fundisho la nne, kila siku Mungu anayonipa ni siku ya kufanya tathmini. Fundisho hili muhimu la Yesu katika Injili ya leo ni mwaliko kwetu sote kila mara kufanya tathmini ya maisha yetu, kumshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai na kuendelea kunipa nafasi ya kuanza upya kila siku, kila jua lichomozapo. Ni muda wa kumshukuru Mungu kwa yote, kuomba daima neema yake ili kurekebisha yale ambayo nilishindwa pengine kufanya vyema, ili kesho niweze kufanya vizuri zaidi. Tumwombe Mungu atusaidie tuweze kutambua ufupi wa maisha yetu ili tuwe na hekima moyoni, kwa kuwa siku zinapita nasi tutoweka mara. Mwambie Yesu, ninakushukuru kwa kuwa unanipenda na umenipa muda wako bado ili niendelee mbele katika safari yangu ya kuja kwako. Somo la pili, waraka kwa Ibrania sura ya 12 aya 5 hadi ya 7 na aya 11 hadi 13. Mwandishi wa waraka kwa Ibrania anatufundisha kuwa kuishi katika imani kama atakavyo Mungu ni wajibu wa kila Mkristo. Katika kuishi ufuasi wetu kama ilivyokuwa kwa Wakristo hawa waliokuwa wakipitia mateso kwa sababu ya imani yao, tutapitia na sisi mateso magumu na majaribu mengi. Mwandishi anatupa moyo kwamba nasi pia hata kama tukipita kwenye haya mateso tusikate tamaa, kwa sababu madhulumu na mateso ni malezi ya Mungu kwetu sisi wanaye. Mateso haya matokeo yake ni matunda ambayo ni kuhesabiwa haki. Swali letu kila mara tunapopitia katika majaribu halipaswi kuwa kwa nini Mungu unaniadhibu namna hii, bali tupaswa kusema ni jinsi gani Mungu ananifundisha. Tuombe neema ya Mungu ili daima tusimwache Mungu hata mara moja. Mungu anayetaka sisi sote tuupate uzima wa milele, kwa kuwa ndiyo lengo la msingi la yeye kutuumba sisi hapa duniani. Ninawatakia nyote Dominika njema ya 21 ya mwaka C wa Kanisa. Niliyoletea tafakari hii ni mimi Padre Bonaventure Maro, misionari wa Shirika la Damu Takatifu ya Yesu. Tushirikishane tone la upendo.
Tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo.